Leo Mungu ametujalia uzima, Mungu ametujalia afya, Mungu ametujalia neema. Lakini pia nikupongeze wewe ambaye umeweza kuhudhuria maombi haya kila siku ya Jumatano pamoja na yale maombi ya Jumamosi. Bwana asifiwe sana. Basi leo tutafanya maombi leo, maombi yale ya kuvunja maagano tutafanya pia na leo kwa ajili ya Mungu akuondoe au Mungu atuondoe kwenye kila maagano ambayo tumeingia kwa kujua au kwa kutokujua, basi Mungu akaweze kutuondoa. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mambo ambayo pia ningetaka leo tuyaombee, ambayo pia Mungu amenionyesha. Kwa hiyo tukasema ni vizuri pia na leo tukaweza kuombea. Nikaonyeshwa kuhusu habari ya kanisa hasa la Tanzania. Kama kanisa la Tanzania maana yake ni Wakristo. Yes, asante. Kwa Wakristo tulioko hapa Tanzania. Kwa hiyo nikaonyeshwa kwa namna ya ndoto, nikaona kabisa mwanamke ambaye ni mama ambaye tumekaa naye ndani kwenye kanisa, yaani mahali kama nyumbani hivi, alafu yule mama akatoka spidi nje kana kwamba yani amepata kama wazimu hivi, kwamba ndani ya ile nyumba kuna shida ilitokea. Huyu mama akaona amekimbia nje, akaanza kuongea ovyo, akaanza kufanya mambo ya aibu, na watu walipoona wakaanza kusikitika. Lakini pale pale mimi nikawa nimekaa ndani, nikawa naangalia jinsi anavyoenda mtaani. Ndio baadaye nikaambiwa kwamba unapozidi kuangalia yule mama anapozidi mtaani kule, ndivyo jinsi anavyoua anaua familia. Kwa hiyo nikatoka kwa hiyo nikaenda pale nikazungumza maneno ya kimungu, yule mama akarudi ndani nyumbani kwake. Sasa ukitafsiri hapo maana yake ni nini? Mwanamke tunajua nini ni huduma au ni kanisa au ni roho, lakini kwenye maono yale maana yake ni kanisa la Tanzania. Haleluya. Ibilisi amepanga kuja kuingiza matatizo ndani ya kanisa. Na kingine ambacho nikasikia pale kwamba ukiacha akaenda atafanya uharibifu wa familia. Kwa hiyo zuia kabla hajaenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo isoti Ibilisi kuna tatizo ambalo ameliingiza, ambalo baadaye wakati naomba ndio nikaona, na kuna message ambayo nafikiri kutumia uliona kwenye mtandao ambayo ile message ilikuwa inaelezea, mnafahamu bipolar, kuna ugonjwa fulani unaitwa bipolar. Ndio nikaona kwamba ni ugonjwa ambao Ibilisi ameingiza kwenye familia kanisani. Kwa ameingiza kwenye kanisa la Tanzania, lakini pia kwenye nchi, lakini pia kwenye familia na mitaa. Huu ugonjwa unaitwa bipolar ni ugonjwa ambao wa mudi. Unajua mudi, ugonjwa wa hisia. Mtu anakuwa hawezi kujicontrol pale ambapo labda kuna shida imetokea, mtu ana lose control. Mtu anashindwa kabisa kuelewa labda hapa pana mume wangu au pana mke au pana watoto au pana kiongozi. Nikaona huo ugonjwa ufanyaje, umetupwa. Kwa hiyo leo pia tutaombea. Lakini hii bipolar pia inaweza ikasababishwa na viongozi. Kwa mfano, mimi nitaongea ukweli kabisa, wale ambao nafikiri hapa ni wachache ambao walikuwa kipindi cha Nyerere, miaka ya utawala wa Nyerere. Nyerere ana mazuri yake, lakini pia ana changamoto zake. Ukiangalia mojawapo kati ya changamoto ambazo ya wazee wa zamani wa utawala wa Nyerere wanajua kitu. Ilikuwa kwamba ukivaa hata ni kiatu kikali utaambiwa toa risiti utuonyeshe. Umeona eh? Ukivaa nini? Hata sabuni ya kufulia tunaambiwa risiti iko wapi? Umevaa tu suruali nzuri ya kaki, nasikia miaka hiyo kuna suruali za kaki zile ambazo zina kilebo nyuma hapa. Unaambiwa hebu toa risiti utuonyeshe. Kwa hiyo watu wakaanza kuishi kwa hofu. Palikuwa pia na kodi ya kichwa. Yaani mwanaume anahesabiwa anatakiwa atoe kodi. Sijui kwa ni shilingi ngapi. Lakini mimi nimezaliwa nikakuta utawala wa Mkapa, mpaka baskeli ilikuwa inalipua kodi ya kipande. Kama hauna Hauna kipande, basi inachukuliwa. Nafikiri tulikuwa kwa Mkapa wengine wengi hapo, si ndio? Nakumbuka baskeli. Sasa watu wakawa wanaishi maisha ya hofu, wasiwasi. Ile wasiwasi ndio wazee wa leo tuangalia wana hiyo shida. Ilianzia wapi? Kwenye ule utawala. Kwa hiyo utawala ukiwa mbovu, kuna magonjwa yanaingia ya mudi kwenye nchi. Naelewa vizuri eh? Mfano wewe mume kila siku unampiga mke wako matukio. Mke wako kila siku ana matukio, au mume wako ana matukio. Mara umempiga tukio la mchepuko, mara umempiga tukio la ulevi, mara tukio si la uwizi wa fedha, matukio. Huyu mwanamke ambaye anapata yale maumivu ya kihisia, kuna wakati sasa atamfanya na kuwa ana wazimu. Kuna wakati jambo dogo kwake linakuwa ni kubwa, bipolar hiyo. Naelewa vizuri eh? Sasa haya mambo pia huwa yanaletwa na uongozi wa familia. Kama si familia, uongozi wa nchi. Kama si uongozi wa nchi, ni uongozi wa nini? Hata kwenye kanisa. Mchungaji anaweza pia akaingiza bipolar kanisani. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo tukaambiwa kwamba shughulikieni bipolar. Hiyo lugha ya sayansi kwamba kanisa la Tanzania limevamiwa na ugonjwa wa bipolar, ugonjwa wa mudi. Watu hawawezi kucontrol hisia, watu hawawezi kujicontrol kwenye changamoto, watu hawawezi kujiset free kwenye matatizo. Tatizo likija, mtu anaamua vibaya. Kwa sababu gani? Hii kitu ambayo imewekwa na Ibilisi. Haleluya. Wewe ukitaka tu kujua, nenda kaangalia kwenye familia yako, hata ni mume wako au ni mke wako au ni mtoto. Ukiona kuna kuja changamoto alafu anasolve vibaya, inaenda mpaka mamtaani huko na maibu yanaingia, kuna tatizo la nini? La mudi, bipolar. Sasa unaweza ukashughulikia kwamba hapa ni maombi, kumbe issue si maombi, kumbe ni lifestyle. Maana kusolve, na bahati mbaya zaidi huu ugonjwa wa bipolar kuusolve ni mfumo wa maisha ubadilishwe. Yaani hauna dawa kwamba nitaenda sio hospitali nitapewa dawa nitameza. Hapana. Dawa ambazo labda unaweza kukupa ni za usingizi tu, ulale tu, urelax. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni lifestyle ibadilike. Na nani ambaye anabadilisha lifestyle? Ni kanisa. Sasa kanisa lenyewe na lenyewe tena imepigwa bipolar. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutaomba tushughulikie ugonjwa wa hisia, ugonjwa wa mudi. Watu wanaumwa mudi. Watu wanaumwa mudi. Yaani hawawezi kucontrol mudi zao. Ukiona tu unagombana na mke wako, unaanza matusi mbele ya watoto, kuna bipolar hapo ipo. Kuna shida. Au unafanya vitu vya ovyo mbele ya watoto wako, kuna shida. Naelewa vizuri eh? Au mchungaji labda hapa mbele, labda mimi nimekukanaa kidogo tu hivi, ukasahau hata mimi ni nani, ukanilipualipua tu, kuna tatizo. Unaweza ukashughulikia maombi, kumbe si maombi. Lifestyle ibadilishwe. Kuna watu hapa inabidi maisha yenu yabadilishwe kwa ujumla wetu wote hapa, ili tufikie ile destiny. Haleluya. Kwa hiyo leo pia tutaombea Mungu atupe lifestyle ambayo itakuwa ina regulate maisha yako. Kuna wengine pia hapa nitawashauri kwamba msiishi tena maisha haya, muishi maisha haya. Mimi nikiangalia hapa huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani kabisa, kuna watu wana bipolar wanayo kabisa. Nikiangalia hapa Arusha na mikoani kote kule kwa ujumla, kuna watu wanaugua bipolar wapo. Kwa kuna wengine kabisa nitawashauri muishi hivi, ukubali kuishi maisha. Kuna baadhi pia ya wajibu. Okay, hebu niondoe hii ya ushauri. Kuna baadhi pia ya wajibu kwenye maisha. Ukiona kuna wajibu ambao ukiufanya una lose control, ondoka kwenye huo wajibu. Unaelewa vizuri eh? Kuna baadhi ya nafasi kwenye jamii au kwenye familia yako, ukiona zinakufanya mpaka una lose control, toka. Toka. Kwa sababu ile huwa inaanza mdogo mdogo. Utaenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, baada ya miaka mitano bipolar inaamka. Naelewa vizuri eh? Hamjai kuona kuna baadhi ya, mimi nishai kuona wakati tunaishi kule Lemara, kuna mama mmoja yeye akishalewa tu anasahau kwamba kuna watoto, anavua nguo mbele ya watoto Lemara kule. Mama anamfahamu. Hajali hata watu wanaomzunguka.
Ni kutukana ovyo tu. Kwa nini? Iko pale. Haleluya. Narudia vizuri unisikie. Ukiona maisha ambayo umejaribu kuyaishi yanakufanya una lose control wakati una hasira au wakati una furaha, unafanya maamuzi ya ovyo, hayo maisha ya upesi, utapotea. Haleluya. Kuna upande bipolar ina pande mbili. Kuna upande wa hasira na upande wa furaha. Kuna mtu tu akifurahi anafanya maamuzi ya ovyo. Hela ya familia ataigawa hata na hela, yaani mtu sikia Mungu amemsaidia amepiga hela, labda anataka milioni zake kama 20 au 10, akapata furaha maana hajawahi kushika milioni 100 au 20. Haleluya. Hajawahi kushika milioni 100 au milioni 20. Ile furaha aliyokuwa nayo. Saidia mic nyingine. Naona hii betri imeshaanza. Haleluya. Ile furaha ya kushika milioni 20, milioni 100, sasa anaanza kugawa. Betri imeisha, nipe nyingine. Sasa huyu mtu, haleluya. Mic nyingine kwa ya hivi. Haleluya. Sasa huyu mtu ile furaha aliyokuwa nayo sasa anajikuta sasa badala ile fedha afanyie mabadiliko, maendeleo ya familia, sasa anaanza kuigawagawa ovyo. Mgonjwa huyu. Na ndugu yangu mmoja, sitaki kumtaja jina. Huyo ndugu alisaidiwa na mdogo wake. Mdogo wake kidogo Mungu amembariki katika eneo la kifedha. Kwa hiyo akaona amsaidie ndugu yake. Akampa mpaka na mradi. Umeona mradi mzuri wa kimaendeleo. Yule bwana akaanza kufanya. Sasa yule bwana ni ndugu yake na kabisa anataka kuona ndugu yake akiwa ana maendeleo. Kwa sababu huyu bwana sasa ana huu ugonjwa wa hisia huu. Yeye akipewa hela anaenda kukaa baa, anaambiwa watu haya kunywa, kunywa. Umeona hela yote ambayo amepewa ya mtaji kaimalizia baa yote. Kwa nini? Hajawahi kupata pesa kwa namna ya urahisi bila jasho. Gonjwa. Na huyu mtu pia tulishawahi kumwombea sana mimi na mama. Lakini yuko vile vile, vile vile. Na shida ya huyu mtu sio tena maombi, ni lifestyle. Maisha yake lazima yabadilishwe. Bwana asifiwe sana. Kwa nawaambia wote hapa, ukiona popote ambako ukikaa unafanya maamuzi ambayo baadaye yanakugharimu, toka kwenye hiyo nafasi. Ukiona unafanya biashara ambayo baadaye inakugharimu, tafuta namna utoke. Haleluya. Hata pale kwako pale kuna maongezi, ukiona maongezi haya yanatufanya tuna lose control, tunaharibu, msiyaongee, toka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, nikaamua kanisa linaugua na huu ugonjwa. Kwa hiyo mnaniomba, lakini kanisa la Tanzania linaumwa, linaumwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni